Hey, what's up? Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gazo Tech. Kama ni mara ya kwanza nafungua video yetu, tafadhali bonyeza button ya subscribe, kisha tupe bonyeza like, usisahau kuwasha alama ya kengele ili kupata notification pale tunapotoa video yote ile. Okay guys, siku ya leo ndani ya video hii tunakuelekeza namna gani unaweza ukapunguza MB za video bila kupoteza quality ya video, yani ukaipungua. Kama kwa mfano video yako ilikuwa na MB 100 ikaja mpaka kwenye MB 10 na alafu bila kupungua ile quality ya video. So kitu gani inabidi ufanye ni kunisikiliza mimi mwanzo mpaka mwisho au kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Cha kwanza kabisa inabidi uingie katika soko la Play Store. Ukishaingia katika soko la Play Store, search hii app inaitwa Panda Compress. Panda Compress kama nilivyokuandikia hapo, utaingia utasearch Panda Compress. So ukisha search hiyo Panda Compress inaonekana kama hivi, unaweza kuona logo yake kama hii. So utaifungua, inaonekana kwa logo kama hii. So utaifungua Panda Compress. So ukishafungua Panda Compress zitaonekana video zako kama hivi, video zako zote zitaonekana original. So hapa nitachukua video yangu, kwa mfano na kuna hii video fupi, nitachukua hii video ambayo iko na tangazo ili hapa nilitengeneza tangazo, so nita click next. So hii video unaona ina MB 5 kama unavyoweza kuona, na quality yake ni HD. Hapa ni HD, quality yake ni full HD. So unaweza nika play kama hivi ukaona video kama unavyoweza kuona, hii ndio quality yake kama unavyoweza kuona. Nilikuwa natengeneza tangazo la hii kampuni inaitwa Lebi Outfit. So nilikuwa nawatengenezea kampuni yao tangazo lake. So baada ya hivyo kwenye kucompress ni MB 5, lakini nataka ni compress. Mimi natolea mfano, maybe hapa ndo zingekuwa MB 50 au MB 100, MB ngapi. Na hii ni kwa wale watu wa YouTube, hii ni nzuri sana. Ushangaa unatengeneza video inakuwa ina MB 200, 100 ngapi, bando kwa bongo ni gharama sana. So unaweza ukatumia hii hapo. So unakuja sehemu ya kwa larger compress, hapa uta click hapo inachukua sehemu ya larger compress na ina compress like the video size yake ya video. Hiyo kuchukua sehemu ya small size, small file, medium file, napunguza na quality. Chukua larger, just compress tu, yani ina compress tu, unajua. So baada ya hivyo unakuja kwenye compress. Au pia kwa wale ambao unapenda video imekaa katika frame fulani, unataka utengeneze frame nyingine, pia kuna sehemu za kutengeneza hizo frame huku chini, lakini leo tunapunguza tu MB. Hiyo kutengeneza frame nitaonyesha siku nyingine. So uta compress kama hivi. So baada ya compress utasubiri hapa video iji compress. So hapa utasubiria kidogo ikaekae ndio hii iji compress hapa. Let us wait i compress up then ni kuonyeshe ni chap tu, very easy yani. Okay, kama unavyoweza kuona video yetu imecompress. So hapo unaambiwa, umeona sasa anakwambia original video ilikuwa ipo na 5 MB 20, yani ina MB 5.6, lakini compress imekuja kwenye KB sasa 0.6 MB. So hapa nataka nikuonyeshe sasa tuna compare. Ukiclick compare hapo tunaangalia sasa quality iko vipi. So as you see, hii ndo video yetu mara kwanza. Let us play. Umeona, hii ndo video yangu mara kwanza. Unaona quality yake. Hii ndo video yetu mara ya kwanza. Hii ndo quality yake. So kama unavyoweza kuona, hii ndo video yetu mara kwanza, hii ndo quality yake. Then another video hii hapa ya juu, hii ndo ipo complex. So uangalie. So as you see, no, hakuna naniu, hakuna tofauti ya quality. Quality ni ile ile. So kwa namna hii unaweza kupunguza quality ya MB ya video yote ile. So bye bye, make sure una subscribe Gazo Tech kwa maujanja mbalimbali kama haya na elimu mbalimbali kama hizi. Hakikisha una subscribe. Bye.